Sila wakawafunga mikono na miguu, lakini hawakufunga kinywa.
Ndio. Ndio.
Kinywa yao ilimwabudu Bwana na ikamuomba Bwana kwenye gereza. Wewe sasa unasema umefungwa na nani? Na kinywa chako kinaweza fikia Yesu. Maombi yako inaweza sikika.
Wakati uko na imani ni wakati umejengeka kwa neno. Unaona kwamba lilo neno kuna kitu itaumba isiyo ya kawaida.
Shika Yesu, beba Yesu, kula Yesu, tembea na Yesu, miujiza ikuandame.
Basi tupate somo katika kitabu cha Waroma 10:17. Pia tutasoma Matendo ya Mitume 6 kuanzia hapo 2 mpaka 4, na tutabarikiwa sana. Maandiko inasema, consequently faith comes from hearing the message, and the message is heard through the word about Christ. Basi tusome Matendo ya Mitume 6:2 mpaka 4. Maandiko inasema, so the 12 gathered all the disciples together and said, it would not be right for us to neglect the ministry of the word of God in order to wait on the tables. Brothers and sisters, choose 7 men from among you who are known to be full of the Spirit and wisdom. We will turn this responsibility over to them and will give out our attention to prayer and the ministry of the word. I'm pressing on, and we will turn our attention to prayer and the ministry of the word. Maandiko inatuambia
Yes.
imani inakuja, na inakuja kwa kusikia, na sio kwa kusikia maneno matupu, ni kwa kusikia neno lake Mwenyezi Mungu. Hallelujah.
Amen.
So Waibrania inatuambia kwamba na imani yaja kwa kusikia na kusikia neno. Kwa wakati wote tunasikia neno la Bwana linajenga nafsi yetu, our soul. Kwa sababu katika nafsi hapo ndio kuna the seat of emotions, the will, and also what we call the mind. So maandiko yanasema kwamba katika kitabu cha Waroma ya kwamba na tubadilishwe katika mawazo, in our mind, and the mind is in the soul. So wakati wote Kenya unapatia nafsi yako ni cha muhimu zaidi, kwa sababu lilo nitafanya mambo yatendeke katika maisha yako. Hallelujah.
Amen.
So imani itatusaidia wakati tunajengeka kwa neno.
Oh, yes.
Tukilisikia neno, tuweke imani kwa lilo neno, hilo neno litazaa matunda, litafanya kazi.
Yes. Oh, hallelujah. Amen.
Kwa hivyo mambo yote ambayo tunayatarajia na yao tunatamani kuyapokea hayatatoka kwa mambo mengine, sio kwa kuombewa, lakini ni kwa kutumia neno lifanye kazi. Maana neno ndio liliumba kila kitu, na kwa neno ndio tunaweza pokea lolote lile ambalo tunahitaji. Na neno lili linasukumwa na maombi, maana maombi linatushikanisha na Mungu. Anakaomba kiwango kile kinywa chake kikashindwa sasa kutoa maneno, lakini nafsi yake ilikuwa inanena na Jehova.
Yes. Oh, yes.
Mungu akaangalia penye huyu mama ameomba Shilo kwa muda mrefu, hajavunjika moyo, hajakata tamaa, hajasema haiwezekani, bado alizidi kuitana. Anajengeka imani, anajua akiingia Shilo sio maombi peke yake, wanapata neno la mwaka, na hiyo neno linawajenga mwaka mzima.
Yes.
Alikuwa anajua ya kwamba anajua jambo moja, ombi lake haimwagiki bure, maombi yake sio bure, machozi yake sio bure. Ananena na Bwana, anajengeka. Wakati ananena, haneni maneno matupu. Maandiko nasema maneno ya Mungu, neno sio maneno matupu, ni upanga ukatao kuwili.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ni zaidi ya upanga ukatao kuwili.
Yes.
Mama akawa analia, anaomba, anamtumania Mungu, anajenga roho yake.
Yes. Yes.
Jalie neema nipate kijana, ni kwa sababu nimekejeliwa ya kutosha.
No. Yes. Ndio.
Kenya ilizalisha Kenya ilizalisha ile ushuhuda aliyopata ni neno lake Mwenyezi Mungu likishikanishwa na maombi.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Na ndio mitume wakatambua kwamba tukiingia katika ugavi wa chakula tunaweza potea.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Maana Waibrania na Wayunani walikuwa wanagombana kwamba Wayunani wajane wao wapatiwi chakula. Sasa wakawa wanaona, na idadi ya wafuasi ilikuwa inaongezeka wakati wa mitume.
Ndio.
Peter alikuwa ni pasta wao, na sasa wakajua ya kwamba watapoteza Mungu.
Oh yes.
Wakajua sasa ndio tujengeke imani, mambo makubwa itendeke.
Yes. Yes.
Lazima tujue kuitana zaidi na kulishikilia neno.
Ndio. Yes.
Pendwa, kenye ninakuambia leo, hakikisho ambalo ninakupatia ni kwamba wewe kenye ambacho unachokihitaji haitatoka kwingine kule, itatoka kwa kuitana, itatoka kwa wewe kushika neno na lifanye kazi.
Ndio. Yes. Yes. Neno. Yes. Yes.
Maana neno litafanya kazi wakati umejengeka imani, na imani itakuja wakati unasikia, na sio kwa sababu unasikia ombea.
Hallelujah. Yes. Yes. Oh yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Sio kwa sababu unasikia ombea chuchu chuchu, gossip.
Amen.
Hapana, ni wakati unasikia neno la Bwana.
Oh yes.
Joshua, kitabu cha Joshua 1:8, maandiko inasema kwamba na akaambiwa tafakari neno lili la sheria kila siku, usiku na mchana, usiku na mchana, so that his spirit may be edified by the word, and that will build his faith.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Na mchana. Na mchana. Yes.
And when he has faith enough, wataweza kukaa katika ile nchi ambao waliahidiwa bila kuchanganyikiwa na miungu ya ile nchi.
Yes. Ndio.
Unajua kule walikuwa wanaenda, nchi ilikuwa ni nzuri, lakini the environment, wasipochunga Mungu wao wanaweza potea.
Yes. Ndio. Yes.
Na ndio wakaambiwa Kenya inaweza tuma wachunge Mungu ni kuzingatia neno lake Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Yes.
Na wakati ule Musa alikuwa amewachia kitabu ya sheria, so wakaambiwa na hii kitabu ya sheria, hii kitabu ya sheria muitafakari usiku na mchana, ndio iwajae ndani ya nafsi yao, mawazo yao, kwa sababu katika nafsi ndio kuna mawazo.
Ndio. Yes. Mchana. Yes.
In your soul there is your mind.
Yes.
Your brain ni hardware, and the brain is in the physical body, but your soul, hapo ndio your seat of emotions iko, hapo ndio your will iko, hapo ndio your mind iko.
Oh yes.
So Mungu alikuwa anajua wakibadilishwa ndani ya nafsi yao, mawazo yao ibadilishwe na neno, wakiingia Kanani wakutana na Wamoabu.
Ndio.
Mfalme wa Moabu alienda akahaya nabii mmoja aweze kulaani Waisraeli. Kitabu cha Numbers 22, sema amen.
Amen.
Haleluya. Unaona ameingiwa na uoga. Na unajua wa Moabu walikuwa wanaabudu miungu ingine inaitwa Chemosh.
Yes.
Na ndio maana unaona mfalme Mesha alipoona analemewa na vita ambao walikuwa wanapigwa na Waisraeli, akatoa kijana yake who was supposed to be king.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Baada yake akamtoa dhabihu kwa ukuta kwa Chemosh, ndio wapiganiwe vita.
Ndio.
Na hivyo ndio sasa Israeli wakashindwa vita, maana maandiko nasema na walikasirika, wakaghadhabika, wakaenda nyumbani. So unaona ile nchi ni nzuri ndio, lakini miungu iko, na wasipojichunga neno lao la kuamini Mungu litapotea, imani yao litapotea, wataanza kuona miungu zile zinafanya na sio hivyo.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
And that is why Wafilisti walikuwa na Dagon.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na sasa unaona hata wakati Wafilisti walikuwa na Dagon, waliamini Dagon mpaka wanachukua sanduku la agano wanaweka na nyumba na Dagon.
Sasa Mungu akajichukuza, akajionyesha kwamba ako zaidi ya Dagon.
Yes.
Wakati waliwachwa na Dagon usiku, maandiko inasema na Mungu akaangusha Dagon.
Ndio. Yes. Yes.
Walipojaribu kumwamusha kesho yake, akamwangusha sasa na kumvunja vipande vipande.
Ndio. Pande vipande.
Haleluya!
Amen.
Mungu alikuwa anawaonyesha wazingatie neno. Neno linatoka kwa sheria, ni kitabu ya sheria, na ndio ninakuambia leo hii neno linatoka kwa Biblia.
Ndio.
Tunapolizingatia maneno ambayo yameandikwa kwa Biblia, tutajengeka imani.
Amen.
Tukisukuma na maombi, mambo makubwa itatendeka.
Yes.
Pita wakaona idadi inaongezeka.
Amen. Yes.
Na Waibrania na Wayunani wanagongania chakula, na walikuwa in the mix, kwa sababu ni kama kwamba hata wao walikuwa wanasaidiana kwa ugavi wa chakula.
Ndio. Ndio.
Wakasemezana wakasema sio vyema. Haleluya!
Amen.
Maana kuna kitu inataka kupotea.
Yes.
Neno ambalo litaumba miujiza, ambalo litajenga imani yao.
Yes. Ndio.
Neno likikujaa wewe, hapo ndio imani inakuja.
Yes. Ndio.
Kuna wakati mwingine tunafikiria tuko na imani na ni uoga.
Ni ukweli.
Haleluya.
Amen.
Unapata mtu wakati sasa shida imemkodolea macho, mambo imekuwa ngumu, mambo imekuja ya kidharura na anashindwa cha kufanya. Sasa wakati huo anasema niko na imani, najua Mungu atafanya. We pastor niombe. It is not about kenye Mungu atafanya. Hiyo si imani, hiyo ni uoga.
Ndio.
Wakati uko na imani ni wakati umejengeka kwa neno.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Unaona kwamba lilo neno kuna kitu itaumba isiyo ya kawaida.
Yes. Amen. Oh yes.
Na unaangalia hiyo situation yako, unanena neno, unasema kenye imenijaa iko juu ya hii kitu, kwa sababu neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili, inavunja vunja mpaka nyama na mifupa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Hallelujah. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Neno sio mchezo.
Yes.
Neno litakutembeka mbali, kwa sababu ukijaa neno, hapo ndio imani iko, na hapo ndio unapendezwa na Mungu, hapo ndio Mungu anakupenda.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Maana Waibrania 11:6 inasema na hatuwezi pendeza Mungu pasipo imani, na imani huja kwa kusikia neno, na neno ndio inaumba miujiza.
Ndio. Ndio. Pasipo imani. Yes. Neno. Miujiza. Yes.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Pendwa, wacha nikuambie, wacha kuangalia kuombewa. Kuombewa itakusaidia.
Ndio.
Pasia ilishapasuka, ana kuombewa.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Shika hii na unisikie vizuri.
Ndio.
Hana kuombewa, Hana alijiombea.
Yes. Yes.
Jiombee wewe ili anene neno.
Yes. Amen.
Hallelujah.
What?
What?
Word.
Maneno ya kawaida haina kitu ya kufanya,
Yes.
Ni ukweli.
lakini neno lake Mwenyezi Mungu
Ndio.
Inaumba.
linapasua miamba.
Yes.
Waisraeli walikuwa wanafundishwa neno na Mungu pole pole, wametolewa kwa mikono ya mikatale ya Farao.
Ndio.
Mara nyingi Mungu alikuwa anasema, ananena na Musa kwa hema la makutano, ndio hawa waanze kujengeka kwa kusikia maneno ya Mungu kupitia Musa, ndio wajengeke imani, ndio wakifika Kanaani wasione Chemosh, wasione Ashera, wasione Dagon, wasione Baal.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Walikuwa wengi mamiungu za zile nchi, wasizione bali waone Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ile environment, wale watu walikuwa ni wa miungu, na Mungu alikuwa anajua wasipojengeka watavutwa na zile miungu, na zile miungu ni miungu hazingeweza kuwasaidia.
Ni ukweli.
Wacha nikuambie, ile mambo unajiwekea kwa inakaa kama Mungu kwako, haitakupeleka mbali, haitakusaidia.
Yes. Ndio.
Jengeka kwa neno na msingi wa maombi, umpendeze Mungu, makubwa itendeke.
Yes. Yes. Ndio. Amen.
Wa Timotheo wa pili 3:16, maandiko inasema neno ni pumzi ya Mwenyezi Mungu, imeletwa kutusaidia.
Ndio. Yes. Ndio.
Kuturekebisha, kutufundisha.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yes, ni pumzi.
Yes.
The word of the Lord is God breath. Hiyo ndio Mungu anataka, hiyo neno God breath iingie ndani yako. Ikiingia ndani yako utajisikia wewe ni mtu mwingine. Wakati utajisikia wewe ni mtu mwingine, hapo ndio utakuwa unajua nafsi yako imeshabadilishwa. Sasa haiwazi ya hapa, haiwazi ya kuisha, haiwazi ya jirani, haiwazi unashindwa.
Ndio. Yes. Yes.
Inawaza ya kwamba Mungu yule alipasua bahari Shamu ako na uwezo wa kubadilisha hii hali.
Ndio. Yes.
Sema amen. Kama ni mtoto huna, unajua ya kwamba kama kwa Biblia Ana walipata watoto, hata wewe unajua kwamba uko na uwezo wa kupata watoto.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Sema amen. Na sio Ana peke yake, Elizabeth alipata mtoto na akafanya kazi kubwa.
Amen. Ndio.
Alikuwa anaitwa Yohana Mbatizaji.
Ndio.
Hata ule Samsoni aliyeinuliwa kumaliza Wafilisti, bibi ya Manoa hakuwa anapata mtoto na Mungu alimsaidia akapata.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Hata wakati wa Shilo, Eli aliwekwa mahali pale awe sauti ya Mungu Shilo, na maandiko inasema eti Ana akaomba kwa muda mrefu, mwaka baada ya ingine, anatoa dhabihu mara mbili na anatafuta Mungu zaidi.
Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio.
Haombewi na Eli, anajiombea.
Yes. Yes.
Alifika level, hatujui ni miaka ngapi aliomba, akiwa sasa kule Shilo.
Yes. Yes.
Siku moja maandiko inasema, na sasa Eli akawa amekuja amesimama kwa nguzo ya hekalu, anaangalia watu, na alipokuwa anaangalia watu akaona huyu mama anakaa kana kwamba mtu amelewa, na akaendea mama akamwambia, mama, wacha ulevi, utalewa mpaka lini?
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Hii ni nyumba ya Bwana, watu wanatafuta Mungu.
Yes. Yes.
Hajui mama amefuta Mungu kiwango kile, sasa hata maneno iwezi toka, ni maneno ako nayo, lakini kuna mtu ako na neno la Bwana anaitwa Eli.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Mungu alijaza Eli akamweka kuhani kule Shilo, ndio akiongea ni kana kwamba Mungu ameongea.
Ndio. Yes. Ndio.
Kenye Eli amesema na Mungu analifuatilia.
Yes. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Sasa mama yule, wakati Eli alisikia kwamba sio kulewa amelewa, sio mvinyo anakunywa, ni roho yake, nafsi yake anaimimina ishika maneno ya Mungu aweze kuona ishara na hajavunjika moyo.
Yes. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes.
Wewe umeomba tu wiki mbili unavunjika moyo.
Ndio. Yes.
Unavunjika moyo kwa sababu uko na upungufu wa neno la Bwana kwenye nafsi yako.
Wa neno. Exactly.
Yes.
Ndio inaleta upungufu, ndio unahangaika huku na kule,
Yes.
Ni ukweli.
ujaribu hii ujaribu lile. Haleluya.
Amen.
Lakini siku ile utaweka uamuzi bayana, useme Bwana,
Ndio.
Bwana,
ninakuangalia wewe.
Yes.
Bwana, ninakuita wewe.
Ndio. Yes.
Bwana, nalizingatia neno lako, maana liko hai.
Ndio. Yes. Ndio.
Hapo ndipo sasa mambo itachukua mkondo ingine.
Yes.
Unajua mitume walijua venye tunaendelea namna hii, tunaingia katika mambo ya kugawa chakula,
Ndio.
Yes.
eti watu wananungunika, na hawanungunikii neno la Bwana, wananungunikia shibe la tumbo yenye baada ya masaa unapeleka kwa choo,
Yes.
Ndio.
hakuna kitu inakusaidia.
Ndio.
Ndio inajenga mwili, ndio roho apate nafasi ya kukaa, lakini haiwezi kukusukuma uende mbali. Maandiko inasema kwamba tutaishi kwa mikate peke yake, tutaishi kwa neno litokanalo kwa kinywa cha Mwenyezi Mungu.
Ndio. Mwenyezi Mungu.
Neno, neno, word, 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 word.
Yes. Word. Word.
Meditate on the word.
Yes.
Waisraeli wakaambiwa, Mungu alikuwa anajua kule watapatana na mambo, na wasipo meditate in the word day and night liwajae watashindwa.
Ndio.
Ndio nakwambia mpendwa, hili ndio akina Peter walitambua, wakajua sasa hivi hatutazingatia mambo ya ugavi wa chakula, wacha tuchague wengine, wacha tuchague watu 7 wenye wamejazwa nguvu za Mungu, Roho wa Mungu ako ndani yao, tuwapatie sasa wagawe chakula.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Ndio. Yes.
Sisi mitume tuingie katika mzamo wa maombi na neno, maombi na neno.
Ndio. Neno. Na neno. Yes.
Kenya itatuma ujengeke imani ni maombi.
Ndio. Ni maombi na neno.
Kenya itatuma ujengeke imani ni maombi na neno.
Ndio. Na neno. Yes.
Mambo yote yaliumbwa kwa neno, na Yesu ndiye neno.
Ndio. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema katika kitabu cha Yohana 1,
Yes.
hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Ndio.
Neno lilikuwa na Mwenyezi Mungu, likaleta mwanga kwa ulimwengu na watu hawakuitambua.
Yes. Ndio.
Nasema leo hii, tambua neno.
Yes. Yes.
Ukitambua neno na ulishikilie neno, usikose kuitana kwa sababu unangojea kuombewa.
Yes. Ndio. Yes.
Hakuna siku Ana Shilo alingojea kuombewa, hakungojea hata maombi ya Elikana.
Ndio. Yes. Ndio.
Alikuwa anajua Penina hawezi muombea.
Yes.
Marafiki wake hatuambiwi kama walikuwa intercessors wake.
Ndio. Yes.
Wewe unajua wakati hata uko na shida, unawekanga team of people to help you in prayer, na hata hujui kama wanakuombea.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Unaweka imani kwamba wanakuombea, lakini hausikizi maneno wanayoyanena.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Unaweza shangaa kwamba unafikiria unaombewa na wanajiombea venye wataendelea.
Yes. Yes.
Hiyo ninakuambia wewe, mzigo ni yako, mzigo ni yako, mzigo ni yako, kiatu ni chako.
Ndio. Yes. Ndio. Oh yes. Ndio. Yes.
Wewe ndio unajua inakufinyia wapi na inakufinya kiwango gani.
Yes.
Na Mungu anatuambia leo hii ya kwamba imani huja na kwa kusikia, na sio kwa kusikia moshene, ni kwa kusikia neno, neno lake Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Neno. Neno la Mungu.
Sikia neno kwa kutafakari neno.
Yes. Yes.
Peter wakajua tutaingia tuyasome maandiko, ituambie Kapernauma Yesu alifanya nini?
Yes. Yes. Yes.
Kwa nini ile pepo bubu na pepo kiziwi sisi tuliikemea haikuenda?
Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Yesu alisema nini? Ndio wajue venye watatackle any other situation ambalo litawajia, ambalo litawashinda.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Ninakuambia leo, litafakari neno.
Yes. Yes.
Wakalidurusu neno la Bwana, wakasikia.
Ndio. Yes.
Na Yesu alituambia kwamba pepo zingine haitaki maombi peke yake, inataka mpaka kujinyima kwa kufunga na kuomba.
Yes. Ndio. Yes. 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 Yes.
Wakajua Yesu, we've gotten it.
Ndio.
Tutakuwa tunajinyima saa zingine, ndio pepo zingine tuwezane nazo.
Ndio. Yes. Ndio.
Unajua Yesu alikuwa anaingianga mzamo wa maombi kila jioni katika mlima wa Mzeituni.
Ndio. Yes.
Alikuwa akifanya crusade leo mchana, usiku ako mlimani, anasemezana na baba yake, na yeye ni Mungu na wewe ni mwanadamu mwenye roho wa Mungu ako ndani yako.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Sasa neno limewekwa, wa Timotheo inasema ya kwamba neno la Mungu si neno hili liingie ndani ya nafsi yako.
Oh yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Likiingia ndani ya nafsi yako libadilishe mawazo.
Ndio. Ndio.
Likibadilisha mawazo, ukiitana sasa kitendo itatendeka.
Yes. Yes. Yes.
Ana akazidi kuomba Shilo, akazidi kuomba na avunjiki moyo, hakati tamaa, haoni anashindwa.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Akajua kwamba hata kama sijatendewa, niko na imani na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yes. Yes.
Hakuwa na imani ya miungu zingine, alikuwa anajua Mungu wa Israeli, Mungu wa Shilo, kule sanduku la agano liko, na waliambiwa lili sanduku la agano ndio sasa lilitangulishwa, mto wa Yorodani ikapasuka.
Ndio. Oh yes. Mungu wa Shilo. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ikapasuka.
Haleluya!
Amen.
Majira ya Musa, sanduku la agano lilitangulishwa na makuhani, likapasua mto Jorodani.
Yes. Ndio. Yes. Oh yes.
Akajua kama Mto
Ndio.
ilisikia sanduku la agano, na lili sanduku liko hapa, najua nikiitana ule Mungu alifanya Jordani ipasuke, atanijalia neema nipate mtoto.
Ndio. Oh yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Akazidi kutumainia Mungu na kuitana zaidi na kujengeka imani yake.
Yes. Yes.
Akiwa Shilo alikuwa analia, analia kwa uchungu mwingi, akijua yale Mungu anatenda ni mambo makubwa makubwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Eti bahari Shamu, Musa kunyosha fimbo lilipasuka, hata mto Yordani liliweza kupasuka wakati sanduku la agano lilikuwa limetangulishwa na makuhani.
Yes. Yes. Aha. Ndio. Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Akajua hata hii hali yangu, hii hali yangu, natumania huyo Mungu.
Yes. Yes. Ndio.
Akajengeka imani.
Yes.
Hakuweka prayer people, hakuweka prayer partner, alikuwa partner of herself wa kujiombea majira zote.
Ndio. Yes. Yes. Aha. Ndio.
Akimalizana na dhabihu anatoa dhabihu maradufu.
Ndio. Yes.
Akimalizana na dhabihu anaitana, anaabudu Mungu Shilo, anamuomba Mungu Shilo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sasa ilifika level Mungu akaona huyu mama ameitana ya kutosha, amejengeka imani, amelishikilia neno langu, hajaangalia miungu, ameniangalia mimi.
Yes. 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 Ndio. Yes. Yes. Yes.
Nataka wewe mpendwa, usiangalie mtu, angalia Jehova.
Yes. Yes. Ndio.
Usiangalie wanadamu, wanaweza kakuachilia.
Yes. Yes.
Angalia Mungu, usitumanie watu, wanaweza kakupatia ahadi ambazo hawatatimiza.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Angalia Mungu, usiangalie kujuana kwako na watu wakubwa, hao ni wanadamu.
Mungu peke yake. Yes. Ndio. Ndio.
Unaweza weka imani kwake, kesho usikie amelala.
Yes. Kweli.
Lakini Mungu wetu, ukiweka imani kwake, yeye asinzii, yeye achelewi, yeye huja wakati ufaao.
Ndio. Yes. Hasinzii. Yes. Yes.
Neno lake liko hai, liliumba miujiza.
Ndio. Ndio.
Neno lake ni Kristo, na Kristo akatuambia kitabu cha Injili ya Yohane 14:14, eti kwa jina langu mimi Yesu liitieni lolote lile, mimi nitawapeni.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Ni jambo la nzuri la namna gani kwa kutiwa imani na Kristo, kwamba tukilishika neno na tumuitishe lolote lile tukiwa na imani.
Ndio. Yes. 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 Ndio.
Yesu akaambia watu kwamba mkiwa na imani kama haradali, mnaweza ambia hii mlima itoke mahali hapa ijitwike baharini, na hivyo ifanyike.
Yes. Yes. Ndio. Itoke. Yes.
Ni sisi wapendwa, hatujashika Mungu vizuri, ni sisi ndio tunapunguza Mungu wetu.
Yes. Ndio. Yes.
Kama watu wa dunia wanainua miungu zao, yapasa sisi pia tuinue Mungu wetu zaidi.
Ndio. Yes. Ndio. Tumuinue zaidi.
Ana alinua Mungu wake zaidi.
Ndio.
Ana alinua Mungu wake zaidi.
Yes.
Anaongeleshwa na Elkana.
Yes.
Elkana anamwambia, si mimi ni bora kushinda vijana 10?
Ndio.
Wewe unalilia kijana moja.
Aha.
Mungu nipatie kijana hata kama ni mmoja, nipatie anipanguze machozi, nipatie kijana mmoja.
Ndio.
Elkana anamwambia, si mimi ni bora kushinda vijana 10?
Ndio. Oh yes.
Na saa hiyo ameoa, ako na watoto na mama mwingine. Haleluya, mke wa pili.
Amen.
Na anaambia huyu mama, si yeye ni bora, si basi angekaa na yeye na utasa yao wajue walioana, asiongeze wengine.
Ndio.
Alishamuacha mataa, na ndio ana akajua, wewe ulishaniacha mataa, achana na mimi. Let me deal with my God, let him deal with me.
Yes. Yes.
Sema amen. Na akajua mimi sitataka msaada mwingine, najua kutoa ni haki, lazima nitoe Shilo kwa sababu ni matoleo ya kila mwaka.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Hatuwezi enda mbele ya Mwenyezi Mungu mkono mtupu.
Ndio.
Na nikienda Shilo, it is an opportune moment, niende mahali sanduku la agano liko, mahali Mungu yuko, niitane.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Na mama akazidi kuitana, akazidi kuitana, akazidi kuitana.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Maandiko Inasema sasa wakati alikutana na Eli, Mungu alifanya akutane na Eli, maana ameshaomba ya kutosha.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hatuambiwa aliomba miaka ngapi, lakini maandiko inasema kila mwaka alikuwa anaenda Shilo, anaitana, anaambia Mungu nijalie neema nipate mtoto.
Ndio. Yes. Yes.
Ikafika level akaweka mpaka nadhiri, na bado hakuwa na mtoto.
Yes. Yes. Yes.
Ni mama anaomba, anamwaga roho yake mbele za Bwana, na kuna wa kumsaidia, na kuna sauti imewekwa pale itoe neno.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Ilikuwa ni sauti ya Eli, alikuwa kuhani mkuu, analinda sanduku la agano Shilo.
Yes. Yes. Yes.
Sasa wakati alikutana na mama, maandiko haituambii eti Eli aliomba.
Ndio. Yes.
Eli hakuomba, Eli alinena neno.
Neno.
Neno tu.
Neno.
One.
Alinena neno.
Yes.
Neno.
Wakati alitambua kwamba huyu mama sio kwamba ni mlevi,
Amelewa.
Ndio.
si kwamba amechukua kileo asubuhi, ni roho yake imefika level,
Yes.
Yes.
maombi imetoka kwa kinywa imeingia kwa ndani,
Yes.
Kwa damu.
Yes.
ndani nafsi.
Nafsi.
Mwili iko na vipengee tatu.
Ndio.
Tuko na mwili wa nje, haleluya, ambayo iko na senses, kusikia, kunusa, kuongea, hizo.
Ndio. Amen.
Na kuna sasa mwili wa ndani, nafsi.
Yes.
Wa nje ni man's consciousness. Ya pili ni self consciousness. Ndio imebeba your seat of emotions, your soul. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hapo ndio imebeba mawazo yako, the mind,
Mind. Yes. Yes.
the soul, your emotions zimebeba kwa the soul.
Yes.
Your emotions, your mind, your will ziko kwa soul, ziko kwa nafsi.
Yes.
Sasa huyu mama aliomba mpaka nafsi yake, nafsi yake inasikia maumivu. Daudi ikafika level ingine akasema, nafsi yangu, nanena na wewe nafsi yangu, amuka, amuka, msifu Bwana.
Amka.
Ndio.
Alikuwa chini zaidi. Wakati you are at your lowest moment, speak to your soul.
Oh yes.
Yes.
Hallelujah.
Iambie amuka,
Ndio.
Amka.
usifu Bwana.
Oh yes.
Oh yes.
Mama akaambia Eli, moyo wangu, my soul is in grief.
Ndio. Yes.
Moyo wangu.
Hallelujah. Is in grief. Eli akajua huyu mama ameshajipatanisha. Kama imefika level anaongea mpaka na soul.
Ndio.
Unajua kuna watu walikuwa naomba na wakiangalia mambo.
Ni ukweli.
Farisayo ameingia kanisani. A tax collector pia ameingia kanisani. Tax collector anasema, Mungu nisamehe, mimi najua mimi ni mtu mbaya, mimi nimenyang'anya watu.
Ndio.
Lakini mfarisayo anaomba akisema, mimi si kama yule, mimi si kama yule. Unaona, aombi akiangalia Mungu, anaomba akiangalia watu.
Ndio.
Kuna watu huenda hata kanisani, badala asikie kenye neno linasema, badala aite Mungu, anaangalia venye watu wamevaa.
Ndio. Yes.
Venye watu wamevaa itakusaidia na nini?
Haiwezi kukusaidia.
Haiwezi kakupeleka mbinguni.
Yes.
Hata uvae bure haitakupeleka mbinguni.
Yes.
Hata uvae kilemba na uvae mpaka nguo inafika chini, kama nafsi yako iko na shida na Mungu, hakuna mbinguni unaenda.
Ndio. Yes. Yes. Hakuna.
Ni ukweli.
Haleluya.
Amen.
Angalia nafsi yako imekamatana na Mungu, imejaa neno.
Yes. Ndio. Yes.
Ukiitana unaona kama Mungu anashukanga.
Yes.
Yes. Ui.
Kuingia kanisani, badala uangalie Mungu, uite Mungu akukuja akusaidie, unaangalia penye sister fulani amevaa uchi. Wachana na yeye.
Yes.
Ujui kanisa inabeba kila mtu.
Ndio.
Ni ukweli.
Na huwezi fukuza mtu atamekuja na nguo fupi kanisani. Ati unamwambia sasa unatuma leo utatuma roho akose kushuka. Kwani roho anashukanga kwa mwili, anashukanga kwa nguo, anashukanga kwa nafsi.
Ndio.
Nafsi.
Hapo kwa soul yako, ndani yake zaidi kuna roho.
Yes.
Na Mungu ni roho.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na ndio Yohana 4:24 inasema, na Mungu wetu ni roho.
Yes.
Yesu alikuwa anaongea na mwanamke Msamaria kwa kisima cha Yakobo.
Oh yes.
Ndio.
Ameenda kuteka maji.
Yes.
Yesu si hata kama anasema alikuwa amesikia kiu, ako more than kiu. Yeye ni maji ya uzima.
Maji.
Yes.
Alikuwa anataka tu apate na huyu mama,
Ndio.
Nafasi.
anene juu ya maisha yake abadilike, pia apeleke ripoti njema.
Yes.
Maana maandiko yanasema alienda kijijini kusema, kujeni muone mtu ameniambia mambo yangu yote.
Ndio.
Exactly.
Yeye alikuwa ni speaker ya kutangaza crusade ya Yesu.
Ndio.
Ni ukweli.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa tu ni speaker. So kwa sababu Mungu ni roho, na roho anakuanga sasa ndani ya nafsi, the God's consciousness, ndani ya nafsi yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Sasa hiyo nafsi ikiumia na roho wa Mungu wako pale, ukamatane neno likujae pale, the God breath word ikujae ndani ya nafsi,
Yes.
Yes.
mawazo ibadilike. Unajua ikishakujaa mawazo itabadilika.
Ndio.
Exactly.
Utaanza kuona mimi hata sitaki kuangalia Atieno. Atieno tumetembea na yeye, kazi yake ni kurudishanga nyuma,
Ndio.
Exactly.
kuniambia oh, hata hii kiti hakuna haja ukae nayo na uko na shida, pelekea auctioneer ulipe rent.
Haiwezekani.
Unaona ni mtu anakurudisha nyuma, hakuna kitu anakusaidia nayo.
Exactly.
Ndio.
Mwambia wachana na Mungu, Mungu anachelewanga, kuja nikupeleke hapa Uganda.
Yes.
Kuna mambo tap tap. Hata Loliondo walienda na hakuna kitu iliendelea.
Ndio.
Ni ukweli.
Nakwambia Mungu yuko yeye jana, leo na milele.
Yes.
Yeye nafsi yako ikipokea yeye aingie ndani yako, na kuambia utaachana na nyango na mawazo ya nyango, hautatafuta ushauri wa nyango tena.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Utasema wacha niachane na nyango, let me deal with God.
Yes. Yes.
Mungu akue yani wacha mimi ni deal na Mungu, Mungu adeal na mimi.
Ndio. Yes.
Daudi akasema usiniache kwa mikono ya maadui.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wala usiweke njaa kwa nchi.
Yes.
Wacha nianguke kwa mikono yako, udeal na mimi.
Ndio. Yes.
Unaona sasa hiyo level unasema let God deal with me.
Yes.
Hiyo level ukifika, mpendwa, uanze kuitana,
Yes.
Yes.
ukae kama mitume.
Ndio.
Walijua ugavi wa chakula inaweza tuma imani yao ipotee, waanze kufikiria mambo mengine.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Mungu awaache.
Ndio.
Wakajua wataweka watu wao waingie katika mambo ya kuzingatia maombi na neno, maombi na neno, maombi na neno.
Yes. Ndio. Yes. Neno. Yes. Yes. Maombi. Yes.
Maana jinsi wanavyoomba na wanaposikia neno wanajengeka imani.
Ndio. Yes. Ndio.
Imani inatenda miujiza, miujiza hiyo inaleta chakula.
Amen. Yes.
Wayunani na Waibrania wanapata cha kugawa, lakini kama tutashika hiyo, hata hiyo chakula ndio haitapatikana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Patikana.
Maana umweli itakuwa unatujaa. Tunatawaliwa kutoka ulimwengu huo mwingine, ulimwengu wa rohoni.
Ndio. Wa rohoni.
Ndio ninakuambia leo hii, ninakuambia leo hii, lizingatie neno.
Ndio. Ndio. Yes.
Ni uhai itokanalo kwa Mwenyezi Mungu linalopuliziwa mwanadamu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakati mwanadamu alikwisha maliza kuumbwa, alipuliziwa uhai
Yes.
Oh yes.
na akakuwa a living soul, nafsi iliyo hai.
Soul. Hai.
Ni kusema Mungu ameingia ndani ya huyo mtu, japokuwa ameundwa kwa udongo.
Two. Ndio.
There is what we call formation and there is what we call creating.
Yes.
The mankind was created.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Adam was formed from the ground.
Yes.
And that is why Genesis 3:19 inasema Adam alitoka kwa udongo, atarudi kwa udongo. But the God created man that existed before Adam.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Yes.
Yeye amekamatanishwa na Mungu.
Ndio.
Aliwekwa ingie ndani ya Adam for him to be a living soul.
Soul. Yes.
Kwa sababu hiyo nafsi iko hai.
Ndio.
Hiyo nafsi inataka ijengwe.
Yes.
Hiyo nafsi inataka ipampiwe kitu.
Oh yes.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ipampiwe kitu kila saa.
Ndio.
Ndio usiwe mtu wa kawaida.
Ndio.
Wakati tunapokea Kristo, maandiko nasema we are born again.
Again.
Ni kusema nini? Tunapata maisha mapya katika Kristo Yesu.
Ya kale.
Yesu.
Exactly.
So maisha haya mapya ni kusema Yesu anaingia ndani yako, badala utawaliwe na tamaa na mambo ya dunia hii, mwili, the five senses zikutawale, unatawaliwa na Kristo.
Ndio. Kristo.
Ndio Kristo akutawale, yeye ni neno.
Oh yes.
Lazima neno lilo lidumu katika nafsi
Yeah.
Yangu.
yako.
Exactly.
Haleluya.
Amen.
Neno likidumu kwa nafsi yako, utakuwa unaangalia hali,
Yes. Nanena nayo.
Unaangalia hali, unanena na unasema hii haijashinda ile.
Yes. Ni ukweli.
Lakini kama una neno imekujaa, nakwambia utakimbia kwa mchungaji hata usiku wa manane. Panya kubwa imepita hapa. Hallelujah.
Amen.
Utakimbia mbio, biashara haifanyi pastor. Pray for me. Can I sow a seed? No. Unahangaika. Pastor nakwambia, do you have faith? Yes, I have. I have. I know when you lay your hands on me, I know the business will work. No, that is not faith. That is fear. Hiyo si imani, hiyo ni uoga. Uoga kwa sababu ya hali. Mwenye ako na imani anaangalianga hali. Haogopi, ananena nayo. In fact, Ana alikuwa na imani na Mungu wa Shilo. Hakuna siku ameng'ang'ana kutafuta vyovyote vile Eli. Alikuwa anajua akimalizana na Mungu anaenda nyumbani.
Yes.
Ni Mungu sasa atafute yeye. In fact, Mungu alitafuta yeye through Eli. Na Mungu alipomtafuta akaweka Eli awe ako kwenye nguzo ya hekalu, na Ana alikuwa na hapo kando ndiye amuone. Na kwa sababu sasa Eli ni sauti yake, kwa sababu hawezi fanya kitu bila Eli kuongea, maana alimweka ni sauti yake, lazima angeweka Eli aongee.
Kuongea.
Imani yenye huyu mama alikuwa nayo na Mungu ilisababisha siku hiyo, hata kama ilikuwa imechukua miaka ngapi, siku hiyo wakutane na Eli.
Eli.
Na wakati tulipokutana na Eli, maandiko ituambie Eli aliomba, Eli alimwambia, na Mungu wa Israeli, kama unasema si vileo, ati ni nafsi unamwaga mbele ya Mungu. Akajua huyu mama ako connected. Huyu mama ako connected.
Oh yes.
Yes.
Can you be connected from today?
Oh
May
Yes.
hallelujah.
you connect yourself to God.
Yes.
May you connect yourself to God.
Oh yes.
Disconnect yourself to other things.
Yes.
Connect yourself to God today.
Yes.
Kama itapasa ujinyime, jinyime kabisa, Mungu aonekane.
Yes. Yes.
Kama utapasa uombe, hata kama ni masaa mangapi, mpaka Mungu aonekane.
Ndio. Yes. Ndio.
Itana, wachana na masaa.
Yes.
Ana kuangalia miaka ya maombi, alizidi kuomba mpaka siku ile alisikizwa.
Ndio. Yes.
Jipatanishe leo, jipatanishe na mbingu.
Yes.
Oh yes.
Ndio.
Huyu mama alijipatanisha, hakuangalia Phineas, hakuangalia Hofni wenye wanatoanga dhabihu na wao.
Ndio.
Sema amen. Na nikusema hakujichanganya hata nao vijana, maana hao vijana tabia yao ilikuwa ni mbovu, kazi ni kulala na wanawake.
Amen. Ndio.
Yeye alijiweka kando na hayo, kama angejichanganya angepata
Yes.
Angepata mtoto.
mtoto.
Ndio.
Sasa because alijiconnect na Mungu zaidi, imani yake ilikuwa zaidi.
Yes.
Eli alikuwa na rakasi mzuri wa kuactivate.
Ndio. Yes.
Whosoever has connected himself to God, Mungu amtembelee.
Yes. Ndio.
Eli alisema tu jambo moja, na Mungu wa Israeli akujalie haja ya moyo wako.
Yes. Akujalie. Yes. Ndio.
Point number 1.
Yes.
Eli hakuwa anajua mama anaomba nini, lakini Mungu anajua mama anamuomba nini.
Ndio. Oh yes.
Unaona Hagai anapotea na wakati wake wa kutoka bado.
Ndio. Yes. Bado.
Malaika anamtembelea, anamuuliza Hagai, unaenda wapi?
Yes. Ndio.
Anasema ninapotelea bwana wangu amenifukuza.
Yes. Ndio.
Malaika anamwambia rudi, bado unyenyekee kwake, usikie yeye, wakati bado.
Rudi. Yes. Ndio. Yes.
Hagai akajua ninatorokea watu, lakini kumbe macho ya Mungu inaniangalia, maana niko na mbegu.
Ndio. Ndio. Yes. Inaona. Yes.
Mbegu ya Ibrahimu ilikuwa ndani ya Hagai.
Yes. Yes.
Sasa Mungu lazima ange watch over Hagar, na akamwambia Hagar, my time is not yet.
Yes. Ndio. Yes.
Go back, go back, go back.
Go back. Go back. Yes.
Pendwa, go back to your knees.
Ndio. Oh yes.
Rudi kwa magoti.
Yes.
Ambia leo Bwana, ninakuhitaji.
Ndio. Nakuhitaji.
Nilipotea njia, kuweka tumaini kwa watu, kuweka tumaini kwa wengine, kutumainia watu, kutumainia mapasta.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Wacha nikutumainie leo.
Ndio.
Ana kutumainia pasta, alitumainia Mungu.
Yes.
Mungu akaguza pasta wa Shilo anene jambo.
Mungu peke yake. Yes.
Ndio ninasema pasta atanena jambo juu ya maisha yako, kuactivate God akutembelee.
Ndio. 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 Amen. Yes. Yes.
Lakini shida yako, haja ya moyo wako, ambia Jehova, ambia Jehova, sasa hivi nataka uingie kwa mzamo wa maombi.
Yes. Yes. Ndio. Ya Jehova. Yes. Ndio.
Anza kunena na Bwana, mwambie Bwana, nilikuwa nimepotea, nilikuwa ninatumania watu, nilikuwa ninaangalia watu na kuangalia.
Yes. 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 Yes.
Itana sasa, itana sasa, my God and my Savior. Baba, tuko mbele zako, tunakushukuru Bwana kwa uwezo wako Baba, kwa nguvu zako Bwana, kwa neema yako Masia. Oh yes, tusikie leo hii, ututembelee Baba, utusaidie Bwana, tujengeke kwako, imani yetu Bwana ijengwe kwako Baba, kupitia neno lako tujengeke, tujengeke, tujengeke. Jenga mtu leo hii analijijenga yeye mwenyewe kule Shilo. Hata wakati alipeana, alipingwa na Elkana kwamba yeye ni bora zaidi ya vijana 10, bado alizidi kuitana. Baba, tunaitana leo hii, wacha Bwana leo hii neno lako likatujae tena Bwana Baba, tukuite zaidi Baba, wacha Bwana ukatusikie. Unayesikia maombi ya wenye haki, sikia maombi yetu leo. Wana Bwana Baba, ninasema Bwana, macho yangu inakuangalia, tumaini langu liko kwako Baba. Umekuwa jiwe kuu la pembeni leo ndani ya maisha yetu. Inuka Bwana, wacha nafsi zetu ziinuke, zikuinue wewe, zikutukuze wewe, zikuabudu wewe, zikuangalie wewe. Oh my God, tembea Bwana kwa ukuu wako Baba, tembea Baba ndani ya nafsi zetu katika jina la Yesu.
God bless you so much na Mungu awatende mema. Sasa nataka tutoe sadaka, tutoe sadaka zetu, tushike kazi ya Mungu iweze kuendelea. Wewe uliye nyumbani, tumia nambari hii 0798 204 814 and God will bless you kutoa matoleo yako. Nataka niombee matoleo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi matoleo zote mikononi mwako, zaka na sadaka na dhabihu zinapotolewa kwa ajili ya kazi yako. Inua watoto wako, wabariki na watendee mambo makubwa, na wanaoyatarajia watendee, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Natumai umebarikiwa. Mungu awatende mema na wajalie neema ya kumuona wakati mnapotoa kwa ajili ya kazi yake. Sisi ni Jesus Winner Ministry Kisumu Branch, Kondele Car Wash. Basi ukifika town, mji wa Kisumu town, chukua gari namba 7 ikulete mpaka mahali inaitwa Car Wash. Ukifika Car Wash, mbele yako hatua kama mita 500 utaona kibao chetu cha Jesus Winner Ministry Kisumu Branch. Sunday tuko na ibada moja maalum kuanzia mwendo wa saa 1 mpaka adhuhuri. Tunapatikana siku ya Tuesday and Wednesday asubuhi saa 1 mpaka mwendo wa saa 2:30 saa 3. Tutembelee na tutakuwa wa baraka kwako na utakuwa wa baraka kwetu katika jina la Yesu Kristo. Tuko katika pia mitandao za kijamii.
Tuko YouTube, tuko Facebook, tuko TikTok, tuko Instagram kama Pastor Ken
011. Mchungaji Lois, yeye ni msanii wa nyimbo za Injili, kando na kuwa mchungaji na mshauri wa wanandoa na hata vijana. Ako na program ina run every Friday usiku saa 4 usiku mpaka saa 5. Anaongea juu ya ndoa, anaongea, anasaidia vijana, anasaidia watoto. So ukitaka kumfuata yeye, yuko YouTube, yuko Facebook na pia yuko TikTok kama Lois Ken. Mfuate na utabarikiwa. God bless you so much na Mungu awatende mema.